Shika huu mchele. Leo nakuja kula kwako.
Usinifanyie kama siku ile. Sio napika alafu usije tutakorofishana Mkuta. Maana nakujua vizuri sana.
Hadi nafanya maamuzi haya mimi nimeamua leo kuja kula kwako. Alafu wewe. Hii utanunua samaki sangala. Si unajua ninavyopendaga? Na hasa ukiwatia nazi.
Sawa.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para, ila kwetu Temeke, oh, yapo. Akikuona mwana amekosa kazi, ila wa mwenzake wa jirani amepata, basi hustando zina
Vipi mbona sina njiani? Niachie bwana.
Mkuta, nitakuaibisha.
Niachie. Vipi kwani? Niachie bwana.
Nakwambia nitakuaibisha.
Wewe mwanamke vipi?
Elewa. Kitu gani kilicho kunyevua mpaka ukachukua ule mchele ukampelekea Mzelu? Alafu unaniongopea mimi ule mchele kuna sehemu na upeleka naenda kutoa msaada. Yule Mzelu pale mlemavu mpaka ukamsaidie. Tena usiniletee mapulupulu. Unanielewa vizuri? Au ule mchele nyinyi mnataka mkaupike mufanye kalamu ya machizi, si ndio?
Wewe mbona muda mwingine unakuwa na hasira sio kwa sababu za msingi? Kwani kumsaidia mtu na kutupa bora nini?
Ah, kwa hiyo mtaa wote huwa wanaishi na Sesele, Mzelu ndo mtu peke yake, si ndio?
Yule mimi nimekutana na njaa na mimi kanjaa inamuuma. Muda mwingine funika kombe wanadamu apite. Kwani kumsaidia mtu kuna tatizo gani? Hebu nipe hela mimi nikafanya mambo yangu kwanza.
Hela sikupi na la kunifanya huna. Pumbavu wewe.
kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yakijua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu, yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala ah, kwetu Temeke ah.
Kida, najua unadai pesa nyingi, ila nimekuja na kiasi kidogo sana cha pesa, naomba ukipokee, nipatie vifaa vyangu nikafanyie kazi. Alafu kiasi cha pesa kilichobaki mimi nitakuja kumalizia siku zijazo,
Sawa. Hicho kiasi kidogo ni shilingi ngapi unachotaka kunilipa?
kama 40,000 tu.
Sawa, Fundi Hamza, hii pesa ni ndogo sana kwangu kutokana na pesa ambayo mimi nakudai. Sasa labda cha kukusaidia nakupa siku hizi
Mbili.
siku mbili uniletee kiasi changu chote kilichobaki. Ukienda kinyume na hapo, nitakuja tena pale ofisini kwako, nitakusanya ile mazagazaga yako yote na nitaenda kuyapima Segerea. Tumekubaliana?
Usifanye hivyo, mimi nitapambana, nitakuja kukimalizia.
Hapo umekuwa mpole kwa sababu una shida zako yani, si ndio? Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini utakuwa ulizingatie hilo. Nimekupa siku hizi, subiri nakuja.
Nashukuru sana ndugu yangu, huo ndo wana sasa.
So nashukuru. Hakikisha mizigo yako imekamilika. Na kingine uzingatie, nimekupa siku mbili, nahitaji pesa yangu.
Kwa sawa.
Oya Kizibo, malizia basi ndugu yangu. Mimi nataka kutoka.
Ah, imeshaisha hii.
Basi baridi.
Wewe tu.
Bora, hakuna kitu kigumu nitakachokuambia kama hiki. Lakini ni vizuri nikizungumze kuliko kukaa kimya. Na hiki kitu hakina maana eti kwa sababu nimekufanyia tiba.
Ni kitu gani hicho mtaalamu? Kwa maana sisi wote ni watu wazima. Sioni sababu ya kuzunguka sana. Ni bora ukaniambia ili nijue kama ninaweza nikakusaidia hata kwa mawazo au kivyovyote kuliko ni kuzunguka.
Kikubwa ninachokihitaji kutoka kwako ya wewe kuwa karibu na mimi. Inamaanisha kwamba tuwe kimahusiano.
Mtaalamu, mbona unanichanganya? Nadhani naomba unipe muda kwanza, kwa maana nina mambo mengi sana kwenye kichwa changu yananichanganya.
Sawa basi, kufikiria kwako kusichukue muda mrefu. Mimi naenda. Maana hiki ndio kilichonileta. Sawa bwana.
Mbona hizi dawa kama zinataka kumrudia mwenyewe?
Mganga Mabio. Kumbe nao unajua kunyumbulika vizuri. Sio kwenye tiba tu, hadi kwenye mapenzi ndugu yangu uko vizuri, unayaweza. Waganga wenzio wote wanaagiza kuku ili wale, wewe unataka kumla mteja wako? Au umeishinda tabia?
Posa, mbona una vineno vineno? Kwa hiyo umesimama hapa muda mrefu unakaa unasikiliza mazungumzo yangu, si ndio?
Mimi sijasimama hapa kwa ajili yako. Kwa kipi kipi? Hiyo mada tu mimi nimeigumia hapa. Ila cha kukushauri, pambana. Kile chuma na chuma chenyewe kina kutu. Kwa hiyo inatakiwa utafute gilisi kidogo, uitie kwenye boliti, kilainike uweze kukingoa kwa urahisi.
Hebu toka hapa usijitilie mikosi mimi nikashindwa kufanikiwa mambo yangu. We vipi? Ah,
Yaani waganga wa siku hizi. Kilinge iko iko nataka kukitia mijanaba. Waganga wa mjini bwana mi hoi. Makubwa.
Posa. Karibu rafiki yangu.
Asante. Naona una seti seti mambo.
Bwana, maana vyombo hivi nilala navyo jana, nilikuwa sijaviosha. Ndio nimeamua nividamkia.
Naona kwa kama mwanamke wa Msasani, shombo anapalilia uani, vyombo anavisweka uvunguni. Ah, shoga yangu uchafu. Mwanamke mzima unashindwa kuosha vyombo kwa wakati. Ah, ila mimi kilichonileta kile kisenti cha jana pale baa pale cha jicho kuona.
Posa. Kazi afanya mwingine hela uje kuchukua wewe.
Unataka tena kuanza kunitibua. Jana pale wakati tunaongea tukaelewana vizuri tu. Kwa hiyo mimi ningeingia mule ningekuharibia shughuli, wewe ungejisikiaje? Nipe hela bwana, usitaki kuniharibia mada mimi hapa.
Hatari.
Shughuli kama ile kuifanya mchezo.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh, mama mwenye.
Hapa afadhali shogangu, udugu unauweza. Udugu uendelee, asiingie kidudu mtu akaingilia kati akatugombanisha akome. Hiyo dua naiomba.
Haya shoga yangu. Karibu.
Haya.
Msalimie shemeji.
Ninaye basi ile kopi.
Oh, kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu
Ndugu yangu, mimi nimekuita hapa, nahitaji unitafutie eneo la kufanyia hizi shughuli zangu. Ila kama utalipata barabarani itakuwa ni vizuri zaidi. Maana huku ni ndani ndani sana, mpaka mteja kunipata inakuwa ni changamoto.
Sawa, mimi jambo lako nimeshalielewa.
Lakini sasa sio inapatikana sehemu alafu unanizungusha. Hilo swala mimi ndio silipendi kwa wateja wangu. Tena silitaki kabisa.
Haiwezi kuwa hivyo. Mimi ndio nimekuita hapa. Maana hili eneo naona kama na mkosi nalo hivi. Natamani kuhama hata leo.
Mikosi mingine mnaisababisha wenyewe pindi mnapokosa kulipa hela ya kodi. Sasa huko kutakapopatikana, chonde chonde usije ukanifelisha. Mimi mwenzako sitaki kuipoteza kazi yangu, ninaipenda sana. Tumeelewana?
Sawa, haina shida. Wewe ukilipata utanijulisha tu.
Lakini sio useme hakuna shida wakati kutakuwa kuna shida kubwa zaidi ya hiyo. Sitaki.
Jamani. Yeye haiwezi kuwa sawa. Yaani hata kama huyo mtu ndo kakosea kwa bahati mbaya akamwaga unga, hauwezi kumwagika kwa staili hii. Yaani umetoka hivi umeenda hivi. Hivi kwenda hivi. Isije ikawa yale mambo ya ajabu yanataka kurudi tena. Ah, huu mchezo lazima itafahamika. Nasikani kirahisi rahisi tu watu wakataka kunichezea akili. Mimi mwenyewe mjanja kushinda wao. Yaani haiwezekani, lazima nimjue alomwaga pale unga ni nani. Yaani moja kwa moja kwa mtaalamu, hata silewi. Sitaki kunichanganya saizi. He. Jamani, humu kulikuwa na 70,000. Inakuwaje tena 35,000 hii? Ah, huyu mkuta. Huyu mkuta wala simlazii damu. Yaani huyu mkuta akachukua. Alete masiala kwenye vyote, sio kwenye hela.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hapatikani kwa nini?
The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Kuta. Yaani wananitafuta huyu muda mrefu hatujagombana naona.
Sawa, japokuwa hujafanikiwa kumuona, ila na imani utamtia mkononi, japokuwa kuna uvumi unaendelea hivi sasa kuwa nyinyi maaskari mna mazoea na wananchi kiasi ya kwamba hata kuwakamata kwake inakuwa shida.
Kwa upande wangu mimi hili jambo ni gumu sana, na nafanya kazi yangu kwa uweledi na nahakikisha kila mhalifu namtia mikononi, na wewe mzee ni shahidi. Hii tabia ya udokozi yote nishaimaliza.
Ninachokuomba uitokomeze hiyo tabia, kwa sababu hata mkuta umemuibia ndugu yangu.
Usijali, nitalifanyia kazi na nitakuletea mrejesho.
Sawa, nakutegemea.
Sawa.
Kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu wekajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani.
Ewe kuku, ewe kuku, chakula chako jani. Ewe kuku, ewe kuku, chakula chako jani. Mimi njiwa, mimi njiwa, naletewa kiganjani. Kama hujui uliza, mimi nawe bora nani? Mnani na miviumbe, mwapita mwanilaumu. Hey! We haya we. Ewe kuku, ewe kuku. Ehe. Kipi kipya kilichokufanya uje hapa?
Sijeje hapa kupigizana na wewe kelele. Na unyayo wangu huo haujakanyaga kwenye ardhi muda mrefu tu. Ninachokitaka mtoe huyo mkuta ndani aje anipe hela yangu.
Huyo mkuta ulimleta? Ulimtuma? Usitake tuchefuane. We mtu siku zote yupo kwako. Leo ndo uje kuniuliza yuko wapi? Binti, fanye msafara.
Msafara nitaufanya ila nikihitaji mimi mwenyewe. We mzee sio mgeni na mimi.
Tena hata hivyo mchele unavyovilingia wewe ni kwa udhamini wangu mimi. Kama Watanzania wengi wanavyosema, ukikaa kidogo kwa udhamini wa watu wa Marekani. Huyo Marekani ndio mimi. Upo? Huo mchele umetoka kwa mateja ndio unaletewa wewe. Kwangu mimi nimeukataa. Kwa hiyo mwambie huyo Mkuta anipe hela yangu. Kama samaki sato, sijui chato, sijui sangala, shoga yangu isitumike hela yangu, tutaona na wabaya.
Maana hapo kwanza ni cheki. Sitaki chokochoko na wewe binti. Huyo unayemtafuta kama yupo au hayupo utajua mwenyewe. Ninachokuomba, toka.
Kwa sababu kwako siwezi kupang'ang'ania. Unanielewa? Nafikiri ujumbe wangu umefika. Mwambie Mkuta aniletee hela yangu. La sivyo nitakukomesha na kijumba chako cha ulisi.
Bwana nenda bwana we. We haya we.
Oya mwanangu, sikia, kuna kitu mimi nimefikiri au kama posa aje maskani sisi kutovua nguo. Yule mwanamke tu mwanangu, sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Ya, yule inabidi afanye kitu hiki.
Kimoja.
Na dawa yake ilikuwa inachemka sasa nishamuipulia. Yule inabidi aumizwe, aachie alama moja tu. Ambayo kila kiona hiyo alama sisi hawezi kutusahau kamwe.
Sasa wewe ni kama unazidi kutaka kuongeza matatizo. Hapo ulipo unatafutwa. Wewe kama vipi tuachane naye au tumvutie matuali kidogo?
Ya, sina muda huo. Kama wewe mambo yawezi achana na wewe akikukuta utajua mwenyewe na sina bai na wewe. Naona utumbo ushaanza kukucheza.
Sasa bigi, achana nayo wenyewe tumbo soko na mcheza tunachama chamba umbea tu maskani. Na kukutaka kwako hivyo tu imeisha.
Toa jau.
Tulia, niachie, mimi sina kokote, niachie. Wewe tulia tu. Niachie. Wewe unaenda. Nimefanya nini? Wewe unaenda. Niachie. Twende. Niachie bwana. Afande niachie.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
Ah, we dalali, dalali. Ehe, usiniletee wazimu. Nimemwagiza Kinu aje kuchukua pasi yangu kwako. Maana kuambia hizo sina imani. Umempa pasi yangu?
Unajua huku nilikotoka huku nimekuja kukumbuka kama kuna mtu alinishika bega. Sasa nia yangu ni muwai kabla hajafika mbali, kwa sababu unaona kama ninaanza kubakiwa na nukta.
Nachotaka hapa, kama hujampatia pasi, twende mguu wako mguu wangu mpaka kwako tukaichukue.
Yaani unajua Posa, kuna vitu vingine vinazungumzika. Alafu kuhusu huyu Kinu unaomtaja, Kinu mimi hajafika nyumbani kwangu. Haki ya Mungu na kuapia kwa Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, Baba aliye hai.
Sasa nisikilize vizuri, twende kwako tukachukue pasi yangu, sitaki maelezo mengine mimi zaidi.
Nisikilize Posa. Unajua kiukweli mimi yule niliyemwazimisha pasi, kila ninavyojaribu kumsogelea pale kwake hayupo, yani kila ninavyojaribu kumfukuzia simkuti. Kwa hiyo inanilazimu mimi niikose ile pasi yako kuipata kwa wakati na muda uliostahiki kuileta kwako.
Wewe usiniletee masiala, nitakuvuta hizi ndevu zako, unanielewa? Nachotaka pasi yangu. Kama umemuonga mwanamke wako sijui umefanya nini, usiniletee masiala kabisa kwenye kitu changu.
Kwa hiyo ni kunidai pasi tu unataka unanivutafuta ndevu zangu?
Sio ndevu tu. Mimi chochote ninachokitaka navuta kwenye mwili wako kwa sababu nakudai.
Kwa hiyo kila kitu tutakiwa kuvuta unavuta. Haya, bembea. Wewe nakupiga bonge la bichwa.
Unipige bonge la bichwa unazuia nini sasa? Kaa uone kama sijaning'inia hapo. Unataka kuniletea wazimu hapa? Kaa vile vile.
Hivi wewe Posa una akili timamu kweli wewe? Wakati mimi nimekwambia pasi yako mimi nitakupa, kwani shida iko wapi? Au unababaika na kile kitu ambacho ukichomeka tu inawaka taa nyekundu kama Dangerous Desire ndio kinakufanya wewe kikuzuzue zuzue?
Sasa nisikilize, ninachokitaka mimi leo hii pasi yangu niipate. Tena uniletee kwa ngonji zako, so tena mimi nikufate wewe.
Sawa. Yaani usikute huyu na akili zake angening'inia kweli huyu. Afu mwisho wa siku sasa ningeanza kujiuliza, huyu kaifungiwa bembea hapa, maana kama namuona angekuwa anaganda hivi.
Huyo mtu mzuri na maneno yake, lengo lako kutia maneno ya hasira, mimi na wewe tugombane. Sasa mbona mchana unaacha kwenye mfuko? Si unaenda kupika?
Mkuta, na utu uzima wangu huu usinifanye mimi kama mtoto wa 2000. Yeye alijuaje kama uliniagiza sangala? Alijuaje?
Ngoja nikwambie ukweli.
Yule nahisi tulipokuwa njiani yeye alituona. Mimi sijamwambia chochote kule, wala nyumbani kwake sikufika.
Sasa nisikilize, tusije kuumizana kwa vitu vidogo. Naomba shika huu mchele, rudisha ulikotoa.
Mimi nilijua tu atakupa maneno ya hasira, wewe utakuja kupaniki. Sasa mimi huu mchele mimi nitaupeleka wapi?
Kwani uliotoa wapi? Unaniuliza swali ambalo jibu lake unalo? Naomba ukavae, uchukue huo mchele na urudishe ulikoutoa. Mwanaume fisadi wewe. Mwanaume tapeli wa mapenzi wewe. Wewe mwanaume upo kama sigara kali, mbele inawashwa, nyuma inawashwa. He? Mwanaume wao amekuwa wa kushona au wa kutungua?
Kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yatajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu. Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala. Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke.
Poa, vaa chap chap hapo tuondoke. Vaa usidelay sasa. Ah.
Konkorora jamaa kororo korora, embe dodo embe dodo. Ah, damu kubwa upo?
Nipo bwana. Niambie.
Naona siku hizi umemkataa kabisa mdogo wako, yani haupo naye tena. Sio vizuri hivyo ndugu yangu.
Amna bwana dalali. Yes, anajifanya amekuwa. Kuna muda inabidi mtu umwache aendelee na maisha yake.
I know.
Maana tukiendelea kubanana banana pale, unaonekana mtu kama una shida sana, alafu huna pa kwenda, wakati maisha yako hivyo.
Sema kweli, unajua yule Posa ana mdomo mchafu sana. Yaani ule mdomo wake upo kama mamba, akiufunua hivi unakuta unanuka mpaka mainzi wanajaa, basi akifunika hivi wa mainzi wote kawameza. Ehe. Siku hizi unaishi wapi ndugu yangu?
Nipo zangu mtaa Yombo hapo nimepanga. Haya, na wewe wapi huko?
Ah, mimi bwana namtafutia eneo fundi mmoja hivi, shughuli zake yeye ni kuchonga chonga vitanda, kuchonga chonga sijui haya makabati. Ila mara nyingi namuonaga anadili sana na vibubu.
Dalali una maneno mengi wewe. Ah, mimi ngoja nikuache.
Aya, inshallah. Ah, daminyama huyo. Basi siku moja moja nayo niitage kwenu. Ah, yani huyo ukimpata unampindua pindua kama samaki wanayemuita samaki mombo.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Yaani Kizibo, nakushukuru sana. Yule mtaalamu ni mtaalamu balaa. Mambo yangu yanaenda vizuri mno. Japokuwa tu ananiletea mambo meusi.
Sasa yanakuwaje meusi ikiwa matumaini tayari ushaanza kuyaona?
Analetea mambo ya mapenzi. Na nilichokigundua anataka nimkatae tu ili asinisaidie.
Afu nilisahau kukwambia yule udhaifu wake ndo huo huo. Hata kuna mteja mwingine nilimpeleka pale naye alimletea mambo hayo hayo.
Kwa hiyo unanishauri nifanyaje?
Cha msingi wewe tafuta njia nzuri ya kumwambia ili usitengeneze ubaya kati yako wewe na yeye. Na kama haelewi, wewe toka naye tu ili ya kwako yaende.
Basi sawa. Acha mimi niende, nitajua nini cha kufanya.
Poa, haina noma.
Haya.
Sawa.
Kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yatajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu. Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala.
Leo uende kokote. Wewe unachowazia si maskani wewe. Leo nakufanya kitu ambacho huwezi kusahau katika maisha yako na kuweka alama moja kali sana. Kila ukiangalia alama yako lazima unikumbuke. Tulia hivyo hivyo, uende kokote. Leo umeingia kwenye himaya yangu, tulia hivyo hivyo.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh.
Wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika.